Mimi naitwa Superintendent wa Zimamoto Kamila Labani, ni kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Mwanza. Tulipokea taarifa za tukio la kulipuka kwa transformer iliyoko stendi ya Nyegezi, stendi kubwa kutoka Mwanza kuelekea mikoani, majira ya saa 1 na dakika 48. Na haraka sana gari la kwanza kutoka Nyamagana liliondoka na kuja eneo la stendi, na gari la pili liliondoka kutokea Ilemela kuja maeneo ya stendi ili kuhakikisha kwamba tatizo hili linadhibitika haraka bila kuleta madhara. Na kwa bahati ni kwamba transformer hii ilikuwa inapitisha umeme mdogo na umeme mkubwa ambao unapita juu, na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza wamefika kwenye tukio na kushughulika nalo kwa haraka sana, kiasi kwamba mpaka sasa tunazungumza umeme umesharejea kwa wale ambao wanatumia umeme mkubwa unaopita juu, na ule umeme mdogo ambao ulikuwa unachukua kwenye transformer huo ndio hawataweza kupata, na kwa maelezo ya meneja ni kwamba wataweza kupata hivi karibuni, maana mafundi wake watarejea haraka kwa ajili ya kuitoa transformer iliyopata tatizo hitilafu na kuweka transformer nyingine kwa ajili ya wananchi kupata huduma kama kawaida. Kwa hivyo hali imedhibitiwa haraka. Transformer hiyo imesababisha madhara ya kuungua gari dogo aina ya Suzuki iliyoko chini ya transformer. Na kwa muktadha huo nitoe rai kwa wakazi na watumiaji wote na wamiliki wote wa magari kwamba sio salama kupaki gari lako kwenye vyanzo vya moto, na vyanzo vya moto ni pamoja na transformer chini ya nyaya za umeme za TANESCO. Hairuhusiwi, kwa sababu unapopaki pale unakuwa umeexpose, yani umeweka chombo chako au kifaa chako kwenye hatari dharura inapotokea. Hitilafu kama hizi hazitokei Mwanza peke yake, zinatokea popote na ni muda wote, kwa sababu hazisababishwi na mwanadamu. Hizi zinaweza kusababishwa muda wote. Kwa hivyo ni vyema kuchukua kanuni za usalama na kusikiliza wanapoelekezwa na askari wa usalama barabarani, lakini askari yote na yeyote yule. Na ni vizuri usalama unatakiwa uchukuliwe katika hali ya kutokuogopa, ila hali ya kuelewa. Kwa hivyo zoezi limeenda vizuri, moto umedhibitiwa kwa wakati. Nyewe mnaona hakuna jengo hata moja la stendi lililoathirika kwa moto huu, na kwa jinsi ulivyokuwa umeripotiwa mkubwa, mliona na nyinyi wenyewe mmeona juhudi za askari wa Jeshi la Zimamoto ambao kimsingi na kwa mafunzo walionayo wameudhibiti moto huu kwa haraka sana kama mlivyoona. Asanteni sana.